Popote pale ulipo, ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya, mtazamaji wa Mwambani TV. Karibu kwenye makala hii fupi tukiangazia siku ya faraja ya Tasnia, ambapo wasanii wote walijumuika katika viwanja vya Leaders ili kuwakumbuka na kuwaombea dua wasanii wenzao wote waliotangulia mbele ya haki, huku viongozi mbalimbali wa serikali walifika katika viwanja hivi. Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedmon Mapana ameizungumzia siku hii.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mungu. Ile siku ambayo wasanii wetu walitaka kufanya jambo kubwa la faraja ya tasnia imefika, lakini kipekee mimi kama katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa ndio tuliopewa jukumu la kuwa karibu na kuwalea na kuwapa miongozo na kuwaelekeza na tasnia nzima. Zamani ukizungumzia msanii alikuwa ni msanii mmoja, lakini sasa hivi ukizungumzia msanii ni taasisi. Kwa sababu msanii anampiga picha, msanii ana mwandishi wa habari, msanii ana meneja, msanii ana producer. Kwa hiyo msanii ni kama taasisi, na hii ndio chain value, yani ndo mnyororo wenyewe wa tasnia ya sanaa. Lakini kipekee nazungumza na waandishi wa habari nyuma hapa niko kabisa, kuna gadi na yuko pale ambapo kwa mara ya mwisho tulikuwa hapa Leaders kumuaga, lakini leo tumerudi sasa kwamba walio wengi sasa kuwakumbuka. Lakini kipekee niwapongeze taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, mwenyekiti Steve Nyerere, wanafanya kazi nzuri. Manake sisi watu wa sanaa, watu wengi hawajui. Unajua wale wachumi wataambiwa kwamba umeleta hela kiasi gani, lakini sanaa tunatoka kwenye ubinadamu. Yaani ubinadamu ni kuleta faraja, na unapopata faraja ya moyo manake pia na maisha yako yanaendelea. Kwa hiyo kumbukumbu hii ni kwa ajili pia ya kuwapa faraja familia zilizoko, lakini kujipa faraja sisi wenyewe wasanii. Na ukiwa na faraja ya moyo ndo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na mimi tunawapongeza sana taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, Steve Nyerere pamoja na wenzake wamefanya jambo kubwa. So walivyofika Baraza la Sanaa la Taifa kuhusu jambo hili, sisi tuliwapa kwa mikono miwili kabisa, ni jambo zuri. Lakini wao sasa kwamba haya mambo serikali haiwezi kufanya kila kitu, lakini pia tasnia binafsi, taasisi binafsi nao wanaweza kufanya jambo, lakini sisi kama serikali tuliunga mkono jambo hili ili tuweze kwamba tunakutana wote kwa pamoja kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki.
Lakini pia viongozi mbalimbali wa dini walikuwepo, huku Mtume Boniface Mwamposa alikuwa na haya kuhusiana na siku hii.
Faraja maana yake inagusa watu wengi, kuwafariji ndugu, jamaa, marafiki, mashabiki ambao wote hawa ndugu walipoondoka walisikitika. Sasa wengine walikuwa na vidonda bado vinaendelea. Lakini kinapofanyika kitu kama hiki kina uponyaji kwenye mioyo ya watu. Ni uponyaji kwa watu wengi, sio tu kwa ndugu pamoja na wapenzi wao, wapenzi wao katika sanaa waliokuwa nazo, yani mashabiki. Mungu awabariki walioandaa jambo hili, na Mungu ambariki Mheshimiwa Rais kuwashika mkono katika wazo hili.
Mtume,
Wito wako nini hasa kwa waigizaji na wasanii wa muziki?
Wito wangu ni kwamba wachochee vipawa vilivyo ndani yao katika njia njema na wawe kioo cha taifa, kwa sababu wasanii wana nafasi kubwa sana ya kuimpact vitu au kuweka vitu katika maisha ya watu vikaonekana au vikabadilisha maisha ya watu. Lakini pia wakienda vibaya, maisha ya watu yanaharibiwa. Kwa hiyo
Mtume, katika hizi picha ambazo tumeziona na ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, ambapo leo kwenye faraja ya tasnia tunawakumbuka kiroho, kuna kitu gani ambacho tujifunze sisi ambao bado tumebaki kwenye dunia hii?
kiroho lazima tujue kwanza, kipawa sio cha kimwili. Kipawa kinakuja kutoka kupitia mtu alivyozaliwa kiroho, anakuwa nacho ndani. Na wengine vile vipawa viko ndani lakini havionekani kwa sababu hajapata nafasi ya kuvionyesha. Sasa kiroho jambo hili maana yake kila msanii ajue anapofanya kazi zake za usanii na anapo za tasnia hiyo, na kila anayesimama kwenye hayo mambo lazima ajue iliko kiroho na kimwili. Sasa watu wengi tumeona wakiwa wanakimbilia kwa waganga. Ushauri wangu wakimbilie kwenye madhabahu za Mungu ili wawe salama, kwa sababu wakati mwingine tunahitaji watu waishi muda mrefu, tunahitaji watu wawe salama, tunahitaji, lakini watakuweje salama bila Mungu? Kwa sababu kipawa chenyewe kwanza kiroho kina vita. Kiroho kipawa chenyewe kina vita. Ndio maana mtu anapozaliwa kile kipawa chake kinaonekana hata kwenye nyota yake. Watu wanawinda hicho. Sasa ukiwa na vita, huna msaada, na ukimbilia kwa waganga, Kutoka kwa mchawi kukimbilia kwa mganga, kumkimbia mchawi kwenda kwa mganga ni sawasawa kumkimbia mwinjilisti uende kwa mchungaji. Kwa hiyo mganga na mchawi ni kitu kimoja. Kwa watu wakimbilie kwa Mungu.
Kwa sababu mtume upo hapa, kwa sababu mtume pia uko hapa, hili jambo linahusiana na sanaa kwa namna kubwa sana.
Ngoja ngoja ngoja.
Pengine hawa ambao wametangulia na ambao wapo ambao wanajihusisha na content za kuigiza kama mchungaji pia, nyinyi kwa namna gani huwa mnahisi ni sawa au kwa namna gani mnahisi si sawa, au pia mnapongeza ambavyo wanafanya?
Tuna pongezi kwa wale ambao wanaigiza kwa nia njema. Kama anaigiza kwa nia njema ni jambo jema. Lakini kama akiigiza kwa nia ambayo ni sio njema, sio jambo jema na halitakuwa baraka kwake. Kwa hiyo katika hilo hatuwezi kuongea mengi.
Na okay, pia unatamani baadhi ya wasanii wa Bongo Flava, wa filamu, waokoke waje kwenye kanisa lako?
Sio tu kwenye kanisa langu. Mimi bahati nzuri huwa naweka wazi, mimi ni mchungaji wa watu wote kuwahudumia. Kwa hiyo waokoke waje huku, waokoke waende wapi, hilo ni jambo jema tu. Mradi wamjue Mungu ndio kitu cha kwanza.
Ni msanii yupi ambaye
Baadhi ya wasanii nao walizungumzia siku hii ya faraja ya tasnia kuhusiana na ndugu zao waliotangulia mbele ya haki.
Mimi nafikiri kwanza napongeza sana jitihada za Steve Nyerere na grupu yake, kabineti yake. Ni jambo jema sana, best sana. Mungu azidi kumuongezea, apambane sana. Na imani afanya jambo zuri sana. Mimi nafikiri kuna taratibu ambazo wameziandaa kwa ajili ya kutoa kama zawadi kwa au kuwatunukia wale familia za watu wapendwa wetu waliotangulia mbele za haki. Swala zuri sana. Mimi nafikiri ifikie wakati Mungu akimuongezea nguvu, wao wanapata kitu ambacho kikubwa kitaweka alama zaidi, tofauti labda na kupewa labda tofi au nini baadaye, labda akipata support kubwa, na namwombea Mungu labda apate wadhamini, kwa sababu naona hapa amesimama tu mwenyewe kama Steve, lakini jambo jema sana. Hakuna kitu kizuri kama kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ni dua pekee ambayo itawapunguzia adhabu ya kaburi. Ni dua pekee ndio chakula chao na kuwafungulia milango ya pepo. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa jambo jema sana, ni jambo kubwa sana katika dini zote, uwe Mkristo uwe Muislamu. Hakuna kingine kwa marehemu wako, ndugu yako, zaidi ya kumtolea sadaka na kumfanyia ibada. Kwa hiyo Steve Nyerere ameona mbali sana. Mimi nampongeza kwa jitihada hii kubwa kwa mara ya kwanza, na Mungu akimjalia akampa afya tele, maisha marefu, basi jambo lifanye kila mwaka itakavyompendeza. Na sio kwa Steve Nyerere, kwa yote pia atakayeguswa akaona anaweza akafanya akaboresha zaidi, basi mnaweza kusema sasa mwaka huu tutawapa zawadi, lakini tutakatia bima watoto wa wapendwa wetu, tutawapa hiki na hiki, yani hivyo ni kuongeza ongeza tu vitu fulani ambavyo vitawapa faraja kweli kweli. Mimi kwangu nipata faraja sababu leo nasimama nitamwombea dua kakaangu Amigolas, nitamwombea dua Banza Stone ambaye alinipa jina la Charles Baba Banza Stone, nitamwombea dua dadangu na dadangu Aisha Madinda, babu yangu Abuse Muhando, General Banza Stone kama hivyo nilisema, lakini kuna MCD, wengi wakina Tex Moshi, Gulumo, Marjan Rajabu, Dr. Remi, Baraka Mwishe na walio wengi. Nasikia faraja sana.
Nilikuwepo hapa jana, nisiwe mwongo. Yes, nilikuwepo hapa jana usiku kwenye maandalizi, nikaona vitu vitakavyokwenda. Ni kitu kizuri, yani mimi kwangu naona ni kitu kizuri, na pia hili ni somo kwa ambao sisi bado tuko hai. Tufanye vitu positive, vitu ambavyo vinajenga zaidi. Umaarufu unajua upo tu lakini wanakukumbuka vipi ukishatangulia? Tunamkumbuka Kanumba tu, tuko nyuma mbele ya picha ya Ruge Mutahaba. Nikikuuliza kuhusu Ruge, una mambo mengi ya kumuongelea Ruge right now kwa jamii na taifa kwa ujumla. So hiki ni somo kwetu sisi ambao tuko hai, tujifunze, tufanye vitu positive vya kujenga kwenye jamii zetu, tukumbukwe huku nyuma, kwa sababu hakuna kinachoshindikana my dear. Legacy inatengenezwa na inaweza kutengenezeka, na wewe ndo wa kuitengeneza legacy yako. Yes. Watu wanapokea tu.
Katika legacy hapo ndo maswali yako mengi sana. Kwenye industry kumekuwa na ile kwamba mtu anapotangulia mbele za haki kila mmoja anamtaja kama malaika na nini, mazuri yako ni yako yote. Lakini mtu anapokuwa hai hatuoni Mwasiti. Ni nini kipo hasa?
Amna, fanya vitu positive, naendelea kusisitiza. Tuendelee kufanya vitu positive. Wewe msanii, saidia jamii, sogea kwenye jamii, kwa sababu utaimba, utaigiza, afu vipi tena? Kipi kinafuatia? Sogea kwa jamii, fanya vitu kwa jamii yako. Unajua hawa watu ambao sisi mara nyingi tunawafanyia kazi, maana unajua unapofanya sanaa ina maana unawafanyia watu kazi. Adhira yako ile unaoifanyia kazi ni watu ambao wanatamani tufanye vitu vya ziada kwenye maisha yao. Sogea huko, fanya vitu vya jamii ambavyo vitasogeza.
Hapo kwenye kufanya vitu na kurudisha kwenye jamii, na Mwasiti tunajua ni mwanamuziki na ni wa muda mrefu, lakini kuna wanamuziki wamechipukia, wamekuwa wakisajili wasanii wao. Kwa upande wako wewe unalizungumziaje katika kurudisha kwenye jamii na kufanya vitu kwenye jamii, kuwaibua wengine?
Mimi na foundation kubwa sana inaitwa Kipepeo Mweusi. Yes, nafikiri wengi mnaijua. Kipepeo Mweusi inasaidia mabinti kwenye creative industry. Yes, na ni kubwa mpaka sasa hivi nakaribia kuwa nimefikia karibia mabinti 600 Dar es Salaam tu.
Kwenye upande wa muziki iko vipi?
Kwenye hao ni watu ambao wanafanya muziki, wanafanya dance, wanafanya DJ, wanaigiza, umeelewa? Na wengine ni wasomi kabisa. Hilo ndio hilo kundi ambalo lina vitu vyote humo ndani. Sio muziki peke yake, kwa sababu sanaa sio muziki tu. Sanaa ni mkubwa hivi, ni box fulani hivi likubwa hivi. Yes.
Kama upo kwenye kamati ambayo imeandaa, thank you.
Nimependa nywele zako.
Kama upo kwenye kamati ambayo imeandaa, nataka nijue, nimepita nimeona mabana ya wasanii wengi ambao walitangulia mbele za haki, lakini so special, what is so special kwa Kawawa ambaye yeye amewekwa kama peke yake na maelezo mengi?
Mi nafikiria hilo ni la Steve Nyerere. Hiyo Steve Nyerere atasema kwa nini Kawawa amekuwa na maelezo kabisa. Lakini ana package yake moja nimeisikia jana, lakini naomba Steve Nyerere alielezee vizuri zaidi. Na mimi niliuliza hilo swali kama ambavyo wameniuliza, nikapewa majibu mazuri. Kwa hopefully Steve atakuja kuongea na nyewe waandishi, atawaambia kwa nini Kawawa.
Okay, Mwasiti, nakumbuka kipindi amefariki ya Godzilla, ni kati ya watu ambao walikuwa upo karibu sana Godzilla, na pia kuna baadhi ya ngoma ulishakufanya na Godzilla na familia, na pia walikuwa wanasema kwamba ulikuwa kwenye mahusiano kama sikosea na King Zizi.
Familia.
Kwako wewe ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa
Kwanza naomba ni clear. Sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Zila. Zila mimi nilikabidhiwa na mama yake. Wakati Zila anaanza na Sala Sala, tulikuwa kuna tamasha moja, naomba nilitaje, ilikuwa inaitwa Fiesta. Ndio nikakabidhiwa Zila na mama yake, huyu mdogo wako muangalie, ndo anaanza mziki. Pale ndo ikawa bond ya mimi na Godzilla. Yes, sijawahi kuwa kwenye mahusiano na Godzilla. Godzilla ni mdogo wangu kabisa. Alafu swali lako la pili kwa nasema
moment ambayo kipindi
moments nyingi tu. Mi na Zila tulikuwa kama familia. Mimi wanamuziki wengi, naomba niseme hili hivi mlele. Wanamuziki wengi wa kiume mimi kwangu yani ni mabro kabisa yale. Sio, unanielewa? Mimi napenda hip hop. Na ndio maana marafiki zangu wengi wa kiume, umemwona Chege hapa ananiambia, "Hebu twende tukakae." Umemwona, unamsikia? Hawa ni watu ambao mimi yani ndo washikaji zangu kila wakati. Kwa hiyo mimi watu wakiniona niko nao karibu wasichukulie vitu vingine tofauti. Mimi ni msichana ambaye niko dada ambaye niko kwenye mahusiano yangu serious kabisa, niko vizuri kabisa. Sio mwanamuziki.
Na pia tunapozungumzia THT tutamzungumzia Ruge Mutahaba ambaye pia ndo aliye create. Kuna wasanii wengi wametokea pale kama Mwasiti, kina Nandi, Barnaba, wasanii wengi sana.
Wakina Barnaba, Maua, nani wako wengi.
Wewe ni comment gani ambayo labda unaipa kwa Ruge Mutahaba?
Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia. Ruge alikuwa ni mfano tosha. Ruge alitengeneza channels kwa vijana wengi ambao sasa hivi wengi wetu tumefanikiwa kwa njia moja ama nyingine. Tuendelee kupambana. Unajua Ruge mpaka amefika kwa Ruge, ina maana alijitoa ili watu wengine wafanikiwe. Na sisi tuendelee kupambana, tutengeneze legacy zetu.
Kwanza nijisikia faraja kwa sababu leo hakuna msiba, isipokuwa ni kumbukizi tu za watu wote ambao waliotembelea mbele za haki, wasanii. Ndio maana siku ya leo tumeita faraja ya tasnia. Kwa hiyo nilipomwona mzee wangu mzee Matata, nimejisikia faraja kumuona na imenivutisha hisia nyingi sana kwa ajili nilikuwa naye karibu sana mzee kwa ajili ya kwenye kazi. Siku ya leo mzee Matata namuona kwenye picha. Ipo na mimi siku nitakaa kwenye picha hii kama tukio hili litaendelea tena. Lakini ndio Mwenyezi Mungu, hatuwezi kumlaumu, kila jambo lina hatua yake, na kifo Kila mtu lazima apite njia hiyo. Kwa hiyo najisikia uchungu sana, lakini Mwenyezi Mungu ameamua. Yeah.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika siku ya faraja ya tasnia. Usiache kusubscribe Mwambani TV kwa sababu tupo kwa ajili yako.